Mie kama vile msimamizi wa diaspora ya kwanza ya Babembe ni lazima niseme karibu kwa wote. Pamoja na hiyo, katika maneno ambayo delegation ya Kinshasa ilisema, ninaweza rudilia neno moja tu juu ya unité ya Babondo. Kama hatuko umoja, ile yote tuko tunasema juu ya kufanya plaidoirie hatutaiweza, sababu tuko na kilema ambacho kina caractériser tribu yetu kwa sasa. Ni kusema kama huyu akiingia mwi audience, huyu mwingine anafanya makale pour que huyu asiendelee, na ile itatuma plaidoirie zenye tutaweza fanya hazitafaulu, sababu tuko vipegamizi sie peke na muita ngalo. Neno langu la pili ningeleta correctif kidogo kumambo watu wako wanasema Babembe sio communauté, Babembe ni tribu. Bale benye kujiita ma communauté banajiita ma communauté parce que abana originalité mu pays yetu. Mais si tuko na originalité mu pays yetu, hatuwezi jiita communauté. Communauté c'est un groupe de gens, ni groupe ya watu, kama vile tuseme communauté méthodiste, tuseme communauté ya Selpa, ile ni macommunauté. Lakini Babembe sio communauté, Babembe ni tribu parmi ma tribu zenye kuwa mu République Démocratique du Congo.
Baada ya kumaliza shughuli zote kwa siku mbili na tumefika mwisho, ila sio mwisho wa vipindi, hapana. Kuna mambo mengi ambayo tunaendelea kufanya, na mbele yangu hapa niko na mheshimiwa. Sema karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Wabochibwa Bwenge Waime. Mimi ni coordinateur president wa EMO YAMBONDO Uvira territoire na vile yote ya Uvira.
President coordinateur wa EMO YAMBONDO. EMO YAMBONDO ni taasisi ama seme ni ujumla wa watu ambao wanatoka tarafa la Fizi. Na kitu gani ambacho kimekuleta hapa kwa siku mbili?
Kitu ambacho kimenileta hapa kwa hizi siku mbili ni kujumuika pamoja na wenzetu na kukumbuka wandugu zetu ambao wamekufa hapa, sababu tangu miaka 21 wamekufa, tulikuwa tujafanya kitu kama hichi kabisa cha kuwakumbuka, na leo imetupasa tuseme tuwakumbuke na tuambie wale ambao wanahusika na sheria watafute haki iko wapi, ili tuendelee kuishi katika amani, sababu hatutaishi na amani bila kujua maafa haya yametoka na nini na yamekuja namna gani na nani ameyafanya.
EMO YAMBONDO Fizi kuna EMO YAMBONDO, pia Uvira kuna EMO YAMBONDO, Bukavu kuna EMO YAMBONDO. Kama EMO YAMBONDO ya Uvira, mlifanya kitu gani special? Yaani kitu kikubwa ambacho mlifanya tofauti na wengine?
Kitu ambacho nitasaisha kidogo, Fizi hakuna EMO YAMBONDO. EMO YAMBONDO inapatikana katika mingini tofauti na tarafa la Fizi. Na sisi binafsi kama Uvira tumefanya vitu vingi vya kipekee, sababu 90% ya watu ambao unaona wanashughulika katika maandalizi ni watu wa Uvira. Hao watu unaona wengi wamevaa t-shirt nyeusi hapa, wenye kuwa katika protocol ni watu wa Uvira. Hicho ni kitu pekee ambacho tumekifanya kwa kusaidizana na ndugu zetu ambao wako hapa Fizi na sehemu zingine, sababu sisi kama vile diaspora ya kwanza ya Wabembe tumeona kwamba ni muhimu sana tujumuike sana.
Miaka 21 imepita na leo ndio inafanyika kubwa kwa mara ya kwanza. Tutegemee nini sisi kama wananchi na watoto wa Fizi? Tutegemee nini?
Sisi kama watu wa Fizi tutegemee kuwa haki sawa itatendewa na wale watu watafuatiliwa, sababu tutafanya plaidoirie ku niveau zote ili haki sawa ifanyike, ili tujisikie kwamba tumeridhishwa na tumejibiwa kwa mahitaji yetu yote.
Asante sana kwa muda wako.
Asante pia nashukuru Tanganyika TV.
Asante sana.